Pangia. Namshukuru huyu kijana yetu Mulanya, kijana yangu wakili, hata kwa bunge yako chonjo, anafanya kazi mzuri. Mutaendelea kumuunga mkono, yeye ni kijana mzuri. Jambo la pili, siku ya Jumatatu tumekuwa hapa Mumias na rais alipeana bonus kwa wakulima wa miwa, na tuliambiwa hapo Bwana Otuoma, majority wale walipata bonus Mumias walikuwa watu ya Busia, ndio wanapeleka miwa huko. La kushangaza, tumesikia wenzetu wale vijana na wazee wa siasa wenye hawajui mwelekeo uko wapi, wakianza kusema ati ni makosa mtu wa Ingo kulipwa bonus, ati ni makosa mtu wa miwa kulipwa bonus. Mumesikia kila wakati watu wa majani chai wanalipwa bonus, watu wa kahawa wanalipwa bonus, watu wa maziwa wanalipwa bonus, watu wa stock exchange wanalipwa dividend. Sasa wewe ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why are you engaged in divisive politics? Why is it good for tea farmers to get bonus? Coffee farmers kupata bonus? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwani nyinyi mkilipwa jasho yenu ni hongo? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? We want to tell you, Mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo, rafiki yangu, if you continue telling lies about others, we'll be constrained to tell the truth about you. And that truth will be very painful to you. Tukisema hiyo ukweli, hata utakosa mahali ya kwenda. Kwa hivyo wananchi, mwaka ujao hata Busibwabo hapa mtapata bonus. Mwaka ujao hata Mumias watapata bonus. Mwaka ujao Nzoia watapata bonus. Mnataka rais aendelee kuleta bonus au awache? Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Kwa hivyo wale ambao mnazungumza mambo hayo haieleweki, we want to put your notice. Tutapambana na nyinyi mundu humundu. Mundu mundu orio muno.